Okay, asante sana. So, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Yes, kesho tunacheza mechi yetu nyingine na Nigeria. Nafikiri wachezaji wote wako kempu, wako vizuri kiakili, kimwili, na tunaendelea mazoezi, bakia section yetu moja ya mwisho leo. Ni mechi ngumu, tunalijua hilo, lakini naamini kwamba tumejitayarisha vizuri. So since tumeingia kambini pale wachezaji wameadapt vizuri, wanajaribu kushirikiano mzuri, wanajaribu kurespond haraka. Mimi naamini kwamba ni mechi nzuri kwetu sisi vile vile kwa sababu tunataka qualify, na kwa jinsi tulivyojiandaa mimi naamini kwamba tuta qualify. Mimi naamini ni mechi nyingine, sio? Strategy nyingine na Nigeria tofauti na South Sudan, lakini mechi ya mwanzo kwa nataka qualify. Nafikiri ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote. So it doesn't matter tumepata mabao tukupata mabao, lengo letu lilikuwa ni qualify. Kwa hivyo nafikiri ni approach nyingine na tumejiandaa kuhakikisha tunacheza mechi nyingine. Tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi ya kwanza, na naamini tuko vizuri. Tumejaribu kuongeza yale ambayo mazuri tumejaribu kuyaongeza zaidi kwa mazuri zaidi. That's why tunasema kwamba tutacheza vizuri na tutapata matokeo. Kwa hivyo ni approach nyingine tofauti tofauti na mechi ya mwanzo. Kwanza niwashukuru Watanzania wote wametusupport katika mechi mbili za mwanzo ambazo tumecheza, sio ni jambo jema, tumefarajika na walikuwa wanatupa nguvu. Kwa hivyo ningechukua nafasi hii kwa kuambia tena kwamba waendelee kutusupport. Tunaipigania Tanzania, kwa hivyo waendelee kutusupport kama ambavyo wametusupport mwanzo, na sisi hatutoangusha. Tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafanikisha kile ambacho wao wanahitaji kama Tanzania kwa muda mrefu.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa majina naitwa Ali Hussein MSENGI, ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23. Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Nigeria, ni mchezo mgumu. Tunacheza na wenzetu wanatoka West Africa na kama jinsi inavyojulikana nchi zinazotoka West Africa zinakuwaga ziko strong, kwa tunatarajia mchezo mgumu, hautakuwa mwepesi, lakini pia tumejiandaa vizuri kiakili, kimwili kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wetu. Benchi la ufundi limetupatia mazoezi ya kutosha kimbinu, kimentali, kwa tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Pressure, nikiongelea upande wa pressure sidhani kama kuna mchezaji yote mwenye pressure kwa sababu kiakili tumejijenga imara, tupo pale. Baadhi ya wachezaji tushacheza mashindano tofauti tofauti ya kufuzu, tushacheza, wengine walikuwa walicheza AFCON mwaka jana Mauritania, so wengi wetu sio wageni wa mashindano, kwa nafikiri hicho nacho kinaweza kikatusaidia kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho. Labda kwa wachezaji baadhi ambao pengine hawajawahi kushiriki kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini tupo kambini muda mrefu, tunaongea, tunazungumza, nafikiri tutafanya vizuri. Sidhani kama kutakuwa kuna pressure kubwa.